Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji wa tamthilia zako pendwa kabisa, tuanze na kusubscribe. Lakini pia kama wewe una kipaji cha kuigiza, cha kuimba, kampuni ya Shomi Empire One inahitaji wasanii mbalimbali ambao wenye uwezo wa kuigiza, kuimba. Tunaishia ama tunaanzia pale pale tulipoishia. Tumeishia watu hapo kwenye ugomvi mzito, ambapo inakuja kuonekana huyu rafiki yake na Ram naye alikuwa anatembea na huyu binamu wake na Ram. Hapa ndo mchezo unaendelea, yani watu furu mvurugano humu ndani. Lakini chumbani huku tunamwona dada amelala, usiku umefika, kila mmoja ameenda zake kupumzika kwa ajili ya tukio la kesho. Dada amelala zake pale, usingizi ukashatega zake neti, amejifunika hadi shuka na kila mmoja amepumzika zake, yani hawajui chochote kile. Sasa usiku ushafika na dada anaweweseka weweseka na hisi anawaza mambo mengi sana kwenye kichwa chake. Lakini upande wa pili tunamwona Ram naye amelala zake, amemkumbatia mke wake kisawasawa, yani wamekumbatiana kati yeye na mke wake, usingizi nao umewapitia. Wakati huo usingizi umewapitia, ni kila mmoja alikuwa amelala, kwa sababu usiku tayari ulikuwa ni usiku mnene sana, na wote wakitegemea asubuhi wakielekea kwenye party yao huko sehemu walipopanga kwenye engagement party. Lakini tukirudi upande wa dada huku tunamuona na weweseka weweseka. Usisahau kusubscribe na kucomment ama kushare hii live moja kwa moja. Ana namba zangu za simu zinapita hapo, chukua namba zangu uje WhatsApp niweze kukujuza unafanyaje ili uweze kujiunga. Dada akaanza kuota ndoto, imeanza, gari inatoka na alikuwa anaendesha gari huyu ni mchumba mtarajiwa ama mke mtarajiwa wa Ram. Gari inaingia zake sehemu moja hivi inaitwa Singidani ama soko la nyama. Wakati gari ikiwa inaingia, kila mmoja kwenye soko hilo yuko bize na anafanya mambo yake ya hapa na pale, wenye kuuza nyama za utumbo zinauzika, wenye kuuza vichwa, wenye kuuza miguu, yani furu furu maburudani. Gari inaingia zake taratibu kwenye soko hilo. Lakini pia nakukumbusha tu namba zangu ni 0714 5771 12, 0714 5771 12 ndo namba adimu kabisa ya kuchukua ili uweze kupata burudani pendwa kabisa za tamthilia zako pendwa kabisa kama vile Jua Kali, Huba, Jia na zinginezo. Lakini pia kama wewe una kipaji cha kuimba, kuigiza, kampuni ya Shomi Empire One inahitaji watu wenye vipaji, yani inahitaji watu mbalimbali wenye vipaji vya kuigiza na kuimba ili tukunge moja kwa moja kwenye kampuni hiyo, uonyeshe kipaji chako, ikiwezekana utengeneze fedha kupitia movie ama story za movie. Tunaingia moja kwa moja kwenye soko hapo, gari inaenda zake kupaki taratibu, wakati watu kila mmoja akiwa anapilika pilika kwenye soko hilo. Gari inapaki, kuna magari mengi sana yamepaki, unajua sehemu kama hizo, mara mambo mambo yamekatisha katisha, kila kitu kinakatisha katisha. Lakini labda nikugusie kidogo, hili sio soko la kawaida ambalo tunaliona kama lilivyofikiriwa. Watu wanashuka wakiwa na burudani na furaha zao kwenye hiyo gari ya Ram, mchumba wake na rafiki yake na mchumba wake na binamu yake. Huyu anaitwa Binamu Kula, ambaye huyu binamu ametembea na washikaji wote wawili ambao wapo kwenye gari. Nini kinakwenda kutokea kwenye soko hilo? Usikose kusubscribe hapo, kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za tamthilia zako pendwa kabisa kama vile Jua Kali, Huba, Jia na zinginezo. Ram ndo alikuwa wa kwanza kushuka, kisha binti huyo Beatrice Ulio ndo naye anashuka, lakini kuna mchizi rafiki yake na Ram anashuka, lakini kuna binti hapo binamu yake na Ram ndio anashuka. Wote wakiwa na furaha yani kafuraha fulani hivi, wanacheka wanafurahi. Jamaa akapiga bomba la suti kwa sababu leo amemtoa outing mchumba wake na wameenda zao kula nyama sokoni, wakati wanasubiria mida mida ili waende kwenye party rasmi, party engagement party. Binti anafunga zake gari taratibu kuelekea kwenye soko la nyama. Nini kinakwenda kutokea? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata update nyingi zaidi kwenye tamthilia yako hiyo hapo pendwa kabisa ya Ndoto Halisi. Lakini tukiangalia mazingira fulani hivi ya utulivu sana, mawe mawe kibao. Hii inaitwa Singida na hii tamthilia imechezeshwa katika mkoa wa Singida, wilaya fulani hivi, nitakutajia baadaye na nitakutajia stori nzima ya hili soko. Nini kilitokea, kwa nini waliamua kuweka soko kama huku, alafu ni soko la kuchinja tu, yaani huku hili ni soko la nyama.
tu, haliuzwi chochote kile. Kila mmoja anayoingia hapa ni anafuata nyama, kwenda kutafuta nyama, na kuna mafundi sana wa kuchoma nyama kwenye hili soko. Waliendelea zao kuingia, wa kutoka wanatoka, wa kuingia wanaingia, kila mmoja akiwa na pilika zake kwenye soko hilo. Lakini mambo yanazidi kusonga mbele. Je, nini kilitokea? Nini kinakwenda kutokea kwenye soko hilo? Wakaingia moja kwa moja sehemu, unaona jamaa kila mmoja yuko pilika pilika zake, lakini Lamu akiendelea kutabasamu na yuko na mchumba wake, yuko na rafiki yake. Wakakuta vichwa vichwa vya ng'ombe pale vimepasuliwa, wakaenda moja kwa moja kuulizia nyama za ng'ombe ili nao wachomee nyama, watulie pembeni, waendelee kuenjoy, waendelee kugonga mzigo, yani wajitafunio zao taratibu. Tunaona nyama za aina mbalimbali, vichwa vya ng'ombe, nyama za mbuzi, nyama za kondoo, yani wewe unajichagulia nyama gani unatamani uondoke naye. Lakini moja kwa moja kuna jamaa alikuwa ananunua zake ubavu wa mbuzi, na jamaa anakatakata hapo bila kuwaza, bila kufikiria chochote. Yeye ni muuzaji wa nyama za mbuzi. Je, huyu ni binadamu kweli? Usisahau huyu jamaa ana mambo mengi sana. Tutazidi kuendelea kwenye tamthilia yetu pendwa kabisa ya Ndoto Halisi. Wakaendelea kuingia na wanaulizia sehemu mbalimbali, wao lengo lao waweze kupata nyama. Wakafika kwa mzee mmoja hivi, wakamuuliza, bwana, ubavu unauzwaje? Mzee akamwambia, bwana, ubavu ni 25,000, lakini ukiwa mzima huu ni 60,000. Jamaa akachukua ubavu, nusu ubavu, na mwingine akashika ubavu, lakini ukitaka mguu huu wa nyuma ni 45,000. Tunakukatia na tunakuchomea. Jamaa akampa mke wake, je, tuchukue ubavu au tuchukue ubavu mzima? Walikubaliana tuchukue huu ubavu mzima. Jamaa akauchomoa ubavu mzima, akasema kwamba ubavu mzima hapa tutakuuzia kwa shilingi 60,000. Haina shida. Akawa amerudishia ubavu pale, na kila mmoja anasema tuchukueni ubavu mzima. Mwanamke anasema huu ubavu nusu unatutosha sana, tukichukua huu nusu na huu nusu unatosha sana kwa kula leo. Kwa hiyo katika mashauri pale akafika moja kwa moja wachukue hizi mbavu mbili, yani nusu kwa nusu. Binti anasema mimi nafikiria bora tuchukue mzima kuliko kuchukua hizi nusu mbili. Huyu anasema hamna bwana, tukichukua nusu moja na nusu moja tunazichoma pamoja zitakuwa poa sana. Na akasema tupunguziwe basi, baada ya 25,000 nusu tupunguziwe kwa 20,000 20. Jamaa akasema mimi nitakupa hela yako. Mchizi akarudisha ubavu, akaamua tu kufanya utaratibu wa kulipia hizo nyama ili mambo yaendelee kama kawaida. Binamu naye kwenda kujishobokesha, akaenda moja kwa moja kukaa pembeni ya mchizi. Demu wake na Ram anachukia kinoma akimwona binamu kila dakika yuko karibu sana na kaka yake. Wakati bifu linaendelea, wakachukua nyama zao na wakawa wanatafuta mtu wa kwenda kuwachomea. Kama unagundua kwamba ili soko unanunua nyama mbichi kisha unaenda kuchomewa. Binamu anachungulia chungulia fulani vyela, mchizi anahesabu hela, anajishembendua shembendua hapo. Ye lengo lake tu amuumize wifi yake. Kumbuka kabisa mchizi alishatoka na binamu yake na hadi sasa hivi ana mke mwingine anaelekea zake kuoa. Jamaa akahesabu hela yake pale ni shilingi 55,000, bei yote na gharama yote ya malipo ya juu ya hizi nyama hizi ni 55,000. Mchizi naye akamwambia demu wake, sasa tunafanyaje? Tuagize na ndizi au nini? Hamna, tuwekeni pilipili za kutosha, zitakuwa poa sana. Halafu tutafuteni sehemu tulivu, twenzetu tukajiset, tutulie zetu, tupige story fulani hivi. Kweli wakatoka zao wakalipa, binti naye akatoa hela nyingine akachukua. Sasa mimi nataka nichukue ubavu mmoja kwa sababu nataka nikirudi nyumbani niende kwa sababu ya kwenda kufanyaje, kuchemsha nyumbani nipike supu leo. Kweli wakatoka zao moja kwa moja mpaka sehemu ya kuchomea, na huku akaendelea kuangalia vimbwanga na vitu vidogo vidogo kwenye soko hilo. Wao wakijua wote waliokuwepo hapa ni binadamu wa kawaida, kumbe hao watu sio binadamu wa kawaida. Tutakuja kuona mbele kwa nini nakwambia hao watu sio binadamu wa kawaida, na hili soko sio soko la kawaida, na haya magari yote unayoona sio magari ya kawaida. Hiki kimbembe ndo kinaanza kabisa, yani kimbembe ndo kibichi kabisa, ndio kimeanza kwenye soko hili. Wakaenda sehemu ya kuchomea nyama. Kwa hiyo jamaa wakampa oda aweze kuwachomea nyama zile ambazo zimenunuliwa, na nyama zikaanza kuchomwa. Binti anasema huyu jamaa anajua sana kuchoma nyama, hata mimi kwetu najua sana kuchoma nyama. Nyama mzee zinapashwa pashwa hapo, zinamwagiwa pilipili, sijui kachumbari na vikorokoro vingi vya kuifanya nyama iwe tamu au iwe laini zaidi. Mchizi anachoma nyama, lakini tukumbuke tu kwamba hili sio soko la kawaida na hizi nyama sio nyama za kawaida kama wao kina Ramu wanavyofikiria.
Nyama zikaendelea kuchomwa na mafungu mbalimbali ya nyama ambazo wamenunua wao, wanataka waweke mzinga wa nyama kwenye sahani ili waendelee kwenda kujitafunia. Burudani na furaha ya hapa na pale ikizidi kuendelea, kwanza nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata update nyingi zaidi. Na kama wewe ni mpenzi ama mfuatiliaji wa tamthilia zako pendwa kabisa au na kipaji cha kuigiza, kuimba, kampuni yako ya Shomy Empire One inahitaji wasanii mbalimbali. Namba zangu zinapita hapo. Namba zangu ni 0714 5771 12. Namba zangu ni 0714 5771 12. Ukichukua namba zangu njoo WhatsApp, nitakuelekeza namna gani utaifikia kampuni yetu ya Shomy Empire One, na pia tutakupa maelekezo utafanyaje ili na wewe uwe mwigizaji. Inawezekana kwamba tayari ushafanya sanaa ama bado hujafanya sanaa, ila unahitaji kuwa msanii au mwigizaji, au una kipawa cha kuwa msanii ama mwigizaji. Kampuni yetu moja kwa moja itakuchukua na kukupeleka kwenye kilele cha sanaa. Jamaa akatoka zake moja kwa moja na kuelekea zake sehemu ya kupumzika, wakati ushaacha oda ya nyama inaendelea kuchomwa. Stori za hapa na pale kama kawaida. Binti yeye ni mtu wa kujitenga sana, kwa sababu tayari wana bifu yeye na wifi yake. Akakaa zake kawifi kama kawaida, yani ile kazi yake ni kukaa tu na msela na kumshika mshika jamaa. Anasema bwana, ile eneo ni zuri sana, huku juu kuna milima na stori mbalimbali za ile eneo. Mara akaja jamaa fulani hivi akaanza kuwaimbia nyimbo fulani, haleluya tutaonana. Jamaa anashangaa, mbona jamaa anaimba nyimbo za msiba wakati tupo kwenye burudani? Haleluya tutaonana, tutaonana mbinguni malela, haleluya, oh haleluya, haleluya tutaonana. Jamaa anaimba nyimbo ya msiba alafu anacheza kinoma. Kwa washikaji wakamwona kama kituko hivi, kumbe jamaa ana maana kubwa kwamba haleluya tutaonana kwenye lisoko, ukiingia ni kwamba huwezi kutoka tena. Ndio maana akawa anaimba nyimbo ya msiba wakati kwenye furaha. Mchizi anaendelea kumwaga mistari, yani haleluya tutaonana, haleluya tutaonana. Hili ndio eneo la soko, sehemu tulivu sana huko Singidani na sehemu ya hatari sana ambapo kuna vimbembe vitakuja kutokea. Nyama ikafika pale, machizi wakaanza kutafuna zao nyama taratibu, na nyama ikaonekana kuwa ni nyama fulani imechomwa kwa ustadi mkubwa sana, lakini wanachokula sio nyama ya kawaida ya ng'ombe au mbuzi au kondoo kama wao wanavyoona. Ni nyama mshikaji anakata kachumbari pale anacheki, lakini anachokula sicho hiko yeye anachofikiria. Nyama imekuwa tamu sana na burudani, kila mmoja aliweza kuifurahia nyama na wakaendelea kutafuna huku stori za hapa na pale. Mara aka kashosti kakaona hakaangaliwi yeye, maana kalinua nyama kakategemea katasifiwa na mchizi, akaondoka zake. Mara yule msela akasogea zake, jamani, mimi nataka niwaambie kitu, nachoomba fanyeni utaratibu wa hapa, muondoke, ingieni kwenye gari yenu muondoke haraka, na huyu ndugu yenu anaokwenda huko juu mrudisheni, hii sehemu sio nzuri. Kwa hiyo kuna mshikaji akaja kuwasanua kuhusiana na hili eneo, lakini jamaa wakamwona kama kichaa kwa vile alivyo mchafu mchafu, haeleweki. Alafu mchizi baada ya kumpuuza yule akaendelea kuambia, tutakufa wote daima, tutakwenda wote milele, tutakufa wote daima daima daima. Washikaji wanacheka, tunaona kama kitu kwa fulani, lakini msela huyu demu akaenda zake pembeni kabisa na kwenda kujikalia zake. Amekaa na chupa yake ya soda, ametulia zake, ana chat. Huyu binti bwana ni mambo mengi sana, ni binti mwenye mabwana wengi, kwa muda mwingi sana anautumia sana kwa kuchati. Kwa hiyo aliondoka pale baada tukula nyama, alafu hakusifiwa na binamu yake. Kwa hiyo kitendo kikawa kimemkwaza, akaamua kwenda kujikalia zake pembeni ili apige zake stori zake zingine kabisa. Ujue nini kinakwenda kutokea, usisahau kusubscribe na kucomment, kulike ili endelee kupata update nyingi zaidi. Na tamthilia yako pendwa kabisa inaitwa Ndoto Halisi, na namba zangu zinapita hapo. Chukua namba zangu uje WhatsApp tuweze kuyajenga mawili matatu. Mara tunaona bomba la buti ya mchizi ambaye hajulikani kama vile mchinja nyama si mchinja nyama, mchinja ng'ombe si mchinja ng'ombe, ni kiumbe fulani cha ajabu ambacho kina sura ya binadamu. Ghafla demu akaona, unajua demu anadharau sana afu jeuri. Mchizi akapiga zake magoti afu akawa anatikisa nywele zake. Akaambia, najua umekuja kujitenga peke yako huku, na naona wewe ni msichana mrembo sana, ukaamua kuwaacha wenzako na kuja huku. Demu akaanza kumkashifu, we baba, nimekwambia Fata kilichokuleta, niache na maisha yangu. Nasema nimekuja mwenyewe huku na nimekaa mwenyewe. Kwa hiyo kama umeacha kufanya kazi zako za kuwachinjia watu ng'ombe, wewe kaenenda kaendelea. Yani alihisi kama huyu jamaa ni mchinja ng'ombe tu, mtu fulani wa kupita. Jamaa akacheka sana. Anasema unajua kinachokuja kuwatokea huku, hakuna mtu yote aliyewahi kufika kisha akatoka. Akasema hajawahi kufika, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kutoka huku na wewe utakuwa ndo wa mwisho kufika huku. Jamaa akawa anamkashifu. Wakati msela, unakumbuka ile goma lake alishawahi kupigaga show. Kwa hiyo akaendelea kumfuatilia ili amchukue amrudishe zake kule asikae huku polini peke yake. Msela akaendelea kumfuata hadi hapa. Baba anasikiliza, mbona umekaa huku peke yako? Na ugomvi wetu wa jana tujamaliza vizuri. Lakini unafanyaje sasa? Wewe achana naye sasa, wewe niache. Wewe si umeamua, wewe si una mke wako, wewe si umekuja na demu wako. Sio hivyo, mimi nimekuita tu kwa uzuri tu, tumekaa. Kwa hiyo unachokifanya unaona ni sahihi kabisa. Watu wote tumekaa kule, unajitenga peke yako. Binti anasema wewe niache, nenda huko, achana na mimi kabisa. Wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Akasema sawa, ila mimi nilichokuja sijaoja kwa ubaya. Nimekuja kukuambia mambo mazuri tu. Mimi bado nakupenda. Na isitoshe yule mwanamke wala simpendi wala simtaki wala nini. Ila acha naye umalaya, unatembea hadi na kakako bwana. Kila mtu anajua kwamba pale wewe una date na kakako. Anasema nini? Malaya si mimi na wewe sio malaya. Mbona unaona mke wako? Anasema basi fresh, wewe endelea kupumzika kipeke yako. Acha mimi niende zangu. Jamaa akatoka zake taratibu na kwenda kuungana na wenzie. Ghafla tunaona soko liko jeupe, yani gari lilobakia ni ya msela tu, wao walokuja naye, na watu waliokuwa wanaimba hawapo, hakuna chochote, kuko kimya. Hao hawana hili wala lile, wanapiga zao story, wanaona ni hali ya kawaida kabisa na hawajui chochote kile. Majamaa akafika akawa anashangaa, oya, hapa kuna nini tena? Nini? Hapa kulikuwa na watu wengi sana, mbona hakuna hata mtu mmoja ghafla? Kuna huyu alikuwa tunakula naye nyama hapa hayupo, kuna wale mtu na mke wake walikuwa wamekaa pale hayupo, soko liko kavu, tumebaki wenyewe tu. Imekuwaje hii? Hao watu wameenda wapi? Anasema kivipi? Jamaa naye ndo anashtuka sasa. Sasa kuna wale watu walikuwa wamekaa hapo wako wapi? Wanaangalia huku na huku hakuna watu, na wengine walikuwa wamekaa huku. Anasema hii ni kweli jamani, tulikuwa wengi, mbona ghafla watu wameondoka na tujajua hata wameondoka ondoka vipi? Ndani ya sekunde 5 watu wameyayuka ghafla, hakuna mtu yote jamani. Hili sehemu sio nzuri, tuondokeni. Binti akaanza kulalamika, akasema hamna, lakini kule kuna binamu yangu amekaa, lazima tumfuate binamu yangu tuondoke zetu. Anasema hakuna, hapa hii sehemu sishakuwa bara, tuondokeni. Jamaa anang'ang'ania, tuondokaje? Ngoja tukamwangalie yule jamaa alikuwa anatuchomea nyama kwanza, ameenda wapi, ili tumuelekeze inakuwaje ile soko linakuwa na watu wafikisha wanaondoka. Chizi akakubali, sasa basi wenzetu tukamuulizie yule jamaa anochoma nyama. Jamaa wakakimbia zao hadi kule chini kwa yule jamaa alikuwa anawachomea nyama. Jamaa anafika zake anakuta hakuna mtu, hakuna meza, hakuna jiko, hakuna chochote, yani pote pakavu, yani ni peupe. Anasema mwanangu, hili ni baraa. Hili shakuwa baraa. Hapa tumfuate yule binti tuondoke zetu. Hapa hapa ndipo yule jamaa alikuwa anachoma nyama ndo alokuwepo. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuendelea kupata update nyingi zaidi. Mwisho wa season hii ndo mwanzo wa season nyingine. Hii ni season 2 ya Ndoto Halisi. Usikose season 3. Nini kinakwenda kutokea? Je, hawa watu watafanikiwa kutoka hapa? Hata yule mtu aliowauzia nyama hakuna. Hakuna mifupa, hakuna damu, hakuna vichwa, yani hakuna chochote kile.